Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, tukiwa tunaelezea matukio ya nyota zetu, na katika matukio haya nimeangalia mafanikio zaidi katika kipindi hiki kama tarehe zilivyo hapo chini, au kama nilivyofafanua kwamba kuanzia tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2020 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2020 itakuwa ni kama ifuatavyo. Nyota ya kondoo, kipindi hiki utasumbuliwa zaidi kwa maradhi, na uliye naye katika ndoa au chumba mtagombana zaidi, hali itayopelekea kutengana. Mafanikio na mategemeo yako yatazidiwa kwa huzuni na vurugu kubwa, na pia vile vile utaibiwa mali zako au kuzipoteza. Na nyota ya ng'ombe ni wale ambao waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Ni kipindi ambacho walio katika ndoa zao au uchumba na wale wanaowatafuta wenza kufanya maamuzi yaliyokuwa magumu ili waweze kuolewa au waweze kukubaliana na wachumba hao. Na wale walio ndani ya ndoa au tayari wanao wachumba, migogoro itaanza au itaendelea, na msipokuwa makini mtapoteza au kuharibu kila kitu. Na wale wataohitaji misaada ni vizuri kuwasaidia haraka kwa namna yoyote. Nyota ya mapacha ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Katika kipindi hiki, nikisema kipindi manake ni huu mwezi kama nilivyoelezea hizo tarehe kuanzia na mpaka itapoishia. Ni kipindi ambacho utapoteza vitu vingi na utaibiwa, utakosa misaada na ahadi kutotimia kwa namna zote. Matarajio yako katika mafanikio yatakwama pia. Nafasi ipo ya kutatuliwa ili uweze kufanikisha mafanikio yale ambayo unayoyahitaji. Na nyota ya kano waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7, katika kipindi hiki unayo nafasi kubwa ya kusikizwa haja zako. Unaweza kufuatilia safari zako muhimu sasa, haswa zile za mbali, na wale wanaotarajia kufuatilia masomo pia ni muda mzuri, na ni vizuri kama mtatua matatizo ya kiroho zaidi yanayoandama, kwa maana itakuwa unasoma unasikia usingizi au unasoma wakati mwingine huyaelewi. Kwa hiyo hayo ndio matatizo tunaita ya kiroho. Na mafanikio yatapatikana ikiwa utajali ndugu na jamaa wa karibu, na wale waliokuwa katika ndoa, wakwe zenu waangalieni vizuri kwa umakini zaidi, maanake muwasaidie na kuwasikiliza. Nyota ya Simba na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8 ni kipindi ambacho utasumbuliwa na mashauri ya mara kwa mara, yaani kulalamikiwa zaidi. Na wasaidie wazazi au walezi haraka iwezekanavyo, na ni wakati wa kufanikiwa ikiwa utafuatilia vitu vyako, hasa wale waliokuwa mashambani, yani kwenye mashamba, mazao, wakulima, na wale waliokuwa katika biashara za ardhi. Watu wanauza majumba, wanawapangisha wapangaji mbalimbali na kuuza mashamba. Na pia mtakwama zaidi katika hayo mafanikio kwa sababu ya kuongopewa zaidi na kusingiziwa uongo. Kuna mambo mazito ambayo mtasingiziwa. Nyota ya mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Ni kipindi cha kuwapata marafiki wengi zaidi. Utapokea misaada zaidi, hasa ikiwa hauna mikosi. Na mikosi mara nyingi tunafafanua ni ile hali ya mtu kutofanikiwa. Kila unafuatilia jambo haliwi, mabalaa yanakuwa ni mengi. Na pia utafanikiwa zaidi ikiwa utarekebisha kwa wanao, yani watoto zako, kwa wale waliokuwa na watoto. Na mafanikio yataongezeka na furaha pia ikiwa hauna mikosi. Nyota ya mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Ni kipindi ambacho utakuwa mnyonge na wanaokudai watahitaji walipwe, na ni vizuri ukawalipa hata kidogo kidogo. Wagonjwa wataongezeka katika watu wako wa karibu, yani wagonjwa utakuwa unauguza uguza mara kwa mara. Na mafanikio yatazuilika kwa maradhi na tuhuma nyingi au malalamiko ambayo yatakayo kufikia yatakuwa ni sababu ya kukuharibia mafanikio unayoyafuatilia. Watu wa nyota ya nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hiki ni wakati wa kufanya mambo muhimu ya kiafya, kuchunguza afya yako na kufuatilia mambo ya upendo au uchumba, ndoa, biashara, ajira na Ni vizuri kama yatatuliwa haraka. Unayo nafasi nzuri ya kufanikisha mipango yako ikiwa hauna mikosi, na wanaokudai jitahidi walipe japo kidogo kidogo. Mahusiano yatazidiwa kwa migogoro ambayo itakayoharibu hayo mafanikio. Na nyota ya mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Kipindi hiki unayo nafasi ya kufanikiwa kipato ulichonacho, na unahitajika kutatuliwa mikosi ili ufanikiwe zaidi na hiyo hali ambayo ulionayo sasa hivi. Mashaka makubwa ya kutofanikiwa katika mafanikio yako yataendelea kukwama na kukuvurugika, yani kukuvurugia yale mambo yako. Nyota ya mbuzi ni waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kipindi hiki utahitajika kusaidia ndugu zako na jamaa, usisite kuwasaidia japo kidogo kidogo. Utaendelea kushughulishwa kwa harakati za hapa na pale, na uwe makini katika shughuli zako zote. Utasikizwa katika kutekelezewa haja zako japo utakwama kwa mikosi ulionayo. Utatuzi ni muhimu uupate na uwaepuke wataalamu wababaishaji. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Kipindi hiki ni wakati wa kuangalia wazazi au walezi ikiwa wapo hai, yani ni wazima, na utapoteza kitu muhimu na utaongopewa zaidi. Uwe makini katika mashauri yako mbalimbali na utasingiziwa jambo kubwa. Unayo nafasi ya kuwaona watu waliokuwa muhimu ambao watakusaidia ikiwa hauna mikosi. Jitahidi kutatuliwa mikosi haraka. Nyota ya samaki ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Kipindi hiki unayo nafasi ya kusherehekea mafanikio yako japo yaliyopo ni kiduchu, yani ni kidogo, na utapata taarifa nyingi zenye kukufurahisha, na pia utambue kuna tofauti ya kufurahi na kufanikiwa. Utaendelea kupewa matumaini na kuwapata marafiki mbalimbali. Mialiko itakuongezea kipato kiasi, na ninakushauri utatue mikosi ulionayo haraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, na muendelee kufuatilia darsa mbalimbali. Facebook unaandika mtabiri wa nyota na tiba. Usisahau kulike hiyo peji ili uweze kupata mambo mbalimbali ya kuelimisha katika maisha yetu ya kila siku. Na Instagram unaandika hivyo hivyo Maalim Abalhasan, utakuwa unapata mambo mbalimbali. Asanteni sana, karibuni.